Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo ndugu Hosea Gonza Mbilinyi amesema mamlaka imekuwa ikifanya doria ya baharini na angani kwa kutumia zana za kisasa zenye uwezo wa kugundua vyombo vinavyovua bila ya kibali katika maeneo ya bahari ya Tanzania. Akizungumza katika mkutano wa jumuiya ya nchi wanachama zinazopakana na bahari ya Hindi, Mbilinyi amesema Tanzania imepata mafanikio kutokana na utaratibu wa kubadilishana taarifa juu ya mwenendo wa shughuli za uvuvi katika maeneo ya bahari ya Hindi.
Mtambo unatusaidia sana kuweza kufuatilia hata vile vyombo ambavyo havina leseni, yani vile vya uvuvi haramu. Alafu eneo la pili ambalo la muhimu zaidi ni kwamba uvuvi haramu haufanyiki Tanzania peke yake, inabidi kushirikiana na nchi jirani. Kwa hiyo wenzetu majirani hapa Mozambiki, Kenya, Seychelles, Komoro, Madagascar na Reunion na Mauritius, tumekuwa tukiendesha operations za kwenye maji na pia operations za anga kwa pamoja. Na tatu, tunabadilishana taarifa.
Mkutano huo ulioshirikisha nchi 21 wanachama umefungwa na Katibu Mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko Zanzibar, Dr. Juma Ali Juma, ambaye amesema mapendekezo yaliyofikiwa ya kuandaa mkakati wa kulinda rasilimali ya bahari itasaidia kuimarisha hali ya kiuchumi kwa wavuvi wadogo wadogo katika nchi hizo.
Huu mkakati utajaribu kuziaddress hizo changamoto ili nchi hizi sasa kwa pamoja ziweze kubuni miradi ambayo inaweza ikapelekea kufikiwa yale malengo ya kuwa na uvuvi endelevu unaochangia katika uchumi na kujikimu kwa wananchi wa nchi hizi. Lakini si tu kwa nchi moja moja, lakini hata jumuiya yenyewe sasa wanaweza kuwa na regional programs ambazo zitasaidia sasa kuimarisha, kwa sababu mengi katika hizi changamoto zilizoonekana hapa zina cut across border, yani si ya Tanzania peke yake, si ya Somali peke yake, lakini ya eneo lote.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.